Ilala na ndugu wananchi, kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kukutana tena hapa Ilala, lakini pili, shukrani kwenu wananchi kwa kuja kwa wingi na kulijaza liwanja hili. Ilala oye! Najua hapa ni majimbo manne yamekutana, lakini mmetoka kwa wingi, na hii ni ishara kwamba mnakiheshimu na mna imani na chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Lakini mbili ni kwamba mna imani na viongozi wenu ambao kwa hamu mnasubiri tarehe 29 muwape tiki na kuwathibitisha kazi iendelee. Ndugu zangu wana Ilala, asanteni sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya pili ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na leo ni zamu ya Ilala. Sema vizuri katibu mkuu hapa, sifa za Ilala. Ilala iliyobeba jiji ndani ya Dar es Salaam, lakini nataka niongezee kwamba Ilala iliyobeba Ikulu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Ikulu pia iko Ilala, na ndio maana Ilala ikapewa hadhi ya kuwa jiji. Ndugu zangu, tunaendelea na kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kuomba kura zenu ili tukaendeleze kazi nzuri ambayo tumeianza na tukatekeleze yale yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi na mengine tutakayoona yanafaa. Ukisoma maandiko ya wachumi nchi zilizoendelea, na ndivyo tulivyofundishwa sisi tuliopitia masomo ya uchumi, wanasema kwamba mtu ana mahitaji kwa wao manne. Tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Sasa tunaliangalia hili la utu. Kwenye utu wanasema watu wana mahitaji ya msingi manne. La kwanza chakula, la pili maji, la tatu nyumba, makazi, ya nne nguo. Wanasema huo ndo utu. Lakini ukija kwetu Tanzania kuna mambo tumeyaongeza. Sisi Tanzania tunasema la kwanza chakula ili mtu apate nguvu. La pili maji, kwa sababu maji ni uhai. Bila maji wale walishamalizana masuala ya maji wanayapata, na ndio maana hawakuweka hapa. Lakini kwa sisi la tatu ni afya. Afya ya mtu ndiyo takwa la msingi la mwanadamu. La nne ni elimu. Yaliyobaki tukija kwa upande wetu Tanzania, ina maana tuna chakula cha kutosha na cha kuwauzia wenzetu majirani. Lakini kwenye chakula lazima kifikike, kiwe kinanunulika na kiwe kile kinachompendeza mwananchi. Sasa ukienda Kisutu pale utakuta makapu yamejaa mchele kila aina, maharage gredi zote, sijui unga sembe, unga wa kukobolewa, kila kitu kiko pale. Kuku wana sehemu yao, nyama wana sehemu yao, samaki wana sehemu yao, mambo yote yako pale kwenye masoko yetu. Sasa cha muhimu kwetu sisi serikali ni kuzuia mfumko wa bei ili kila Mtanzania ambaye halimi, kwa sababu anayelima anacho ndani, asiyelima lazima akanunue. Kwa ni kuzuia mfumko wa bei, kila Mtanzania aweze kukifikia chakula. Na kwa mwaka minne mfululizo toka tulivyotoka COVID, mfumko wetu wa bei ulipanda mpaka asilimia 7, 6 point karibu 7. Lakini tumeweza kuushusha. Tunavyozungumza hapa mfumko wa bei uko asilimia 3, na huu ndio uko kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu toka tumetoka COVID tumeshusha na tumebaki hapo. Lakini kwenye maji yameelezwa hapa, hatujafanya vya kutosha, lakini tumefanya na tutaendelea kufanya. Lengo letu ni kuhakikisha katika miaka 5 ijayo kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Lakini kwenye maji hayo hayo hapa yamezungumziwa maji taka, na huko nako ndiyo kazi ambayo tunakwenda kuifanya Yaliyoelezwa kwa fahari kabisa na Mheshimiwa Zungu hapa ni tumeanza, lakini miradi zaidi inakuja hasa kwenye majiji kuhakikisha maji taka tunayafanyia kazi yake na hayawi kero kwa wananchi. Ndugu zangu, tukitizama la tatu kwenye listi yetu Tanzania ni afya, ambako na kwenyewe hapa wagombea ubunge wa nafasi mbalimbali wamesema, lakini pia wamesema mambo yalivyokuwa na mambo yalivyo sasa. Lakini nitaka niwaambie kwamba kazi bado inaendelea kwenye suala la afya. Kwa hapa Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam ni mwenyeji wa hospitali kubwa ya kitaifa ya rufaa, yani hospitali Muhimbili. Lakini Dar es Salaam pia ni mwenyeji wa hospitali nyingine kubwa ndani ya nchi, moja ile ya moyo Muhimbili na ile ya kansa Ocean Road, zote zinabebwa na Dar es Salaam, na nadhani zote zinaingia ndani ya wilaya hii ya Ilala nadhani. Kwa hiyo tumejipanga kufanya makubwa. Kipindi hiki pia tumeweza kujenga na kuboresha hospitali za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa kote Tanzania ili kuhakikisha watu watakapopata changamoto za kiafya wanashughulikiwa na wanapata kurudisha afya zao mara moja na kuondoa msongamano kwenye mahospitali yetu makubwa, lakini pia kwenye mahospitali yale ya mikoa ya rufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya nako tumejitahidi, hatujamaliza. Tanzania watu tunazaliana, tunakuwa, mahitaji ya afya yanaendelea. Tutaendelea kufanya kazi mpaka tuhakikishe kama alivyosema ndugu yangu Wenje, maendeleo hayana kikomo hapa mwisho. Kwa na swala la afya halina kikomo hapa mwisho. Tumesha kwenda mpaka tunafanya mambo makubwa sana. Miaka 5-6 iliyopita Tanzania hapa hatukuwa tukifanya operation za matundu za moyo, leo tunafanya. Hatukuwa tunapandikiza uoto kwenye mgongo, leo tunafanya. Tanzania leo tunapandikiza figo. Tanzania leo tunafanya operation kubwa kubwa ambazo tulikuwa tunapeleka wagonjwa wetu nje, sasa tunafanya ndani na kusevu pesa zetu za kigeni, kuzihifadhi zitumike kwa mambo mengine. Kwa hiyo hatujamaliza, tutaendelea, lakini makubwa yamefanyika. Swala jingine kwa upande wetu ni elimu. Wamesema kilichofanyika ndani ya wilaya hii, tunajenga VETA kwa sababu ya kujenga ujuzi wa vijana wetu. Tumebadili mfumo wetu wa elimu, sasa tunakwenda kwenye mfumo wa kuwajengea ujuzi ili vijana wetu waajirike na waweze kujiajiri. Lakini pia mgombea wa vyuo vikuu mama yangu nani jana alisema kuna vyuo vimeongezeka ndani ya Tanzania na kuna vyuo sasa kila mkoa tunapeleka vyuo vikuu au kampasi za vyuo vikuu ili vijana wasome kule, badala ya wote kuja kujirundika chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo sijui cha fedha Arusha, chuo gani cha Mzumbe. Sasa kampasi zinakwenda kule ili vijana wasomee huko huko. Hatujamaliza, kazi inaendelea jinsi tunavyoendelea. Lakini swala jingine kwa upande sasa, turudi kwa wenzetu. Kwetu tulisema manne hayo ambayo yote nimeshatolea ufafanuzi: chakula, maji, afya na elimu. Kwa wenzetu wameongeza shelter, yani makazi, na clothing, nguo ndio inafanya utu wa mtu. Sasa ndugu zangu, tuna shida nguo Tanzania. Kama huwezi kwenda Samora, pale Kinondoni zinapatikana, si ndio? Nguo nitakayoinunua mimi Samora 600,000, kenda Kinondoni kwa ndugu zetu wale unainunua kwa 50,000 au 100,000. Uongo kweli? Na ni mpya nzuri, imepitwa tu na msimu kule Ulaya, inakuja hapa kama mtumba, lakini inakuja na tagi yake. Kwa hiyo kwenye nguo hatuna shida. Kwenye makazi tunajitahidi. Najua Tanzania tuna uhitaji wa nyumba milioni 3 kwa mwaka.
Na kwa sababu hatukuwa tukipunguza hiyo kadhia, hatukuwa tukipunguza. Kwa sasa tunajielekeza kwa nguvu zote kwenye makazi. Nataka niseme kwamba kitaifa, shirika letu la nyumba limejipanga kutekeleza mipango kadhaa ya makazi, lakini wana mpango kabambe unaitwa Samia Housing Scheme au mpango wa kujenga nyumba, wameupa jina langu. Wanajipanga kujenga nyumba 5,000. Sasa katika 5,000 nyumba 560 zimekamilika kwenye eneo la Kawe pale kwa Dar es Salaam, lakini pia nyumba 400 zinaendelea kujengwa eneo la Mtoni Dar es Salaam, lakini vile vile nyumba 1,000 ujenzi wake utaanza hivi karibuni katika maeneo mengine nchini ikiwemo eneo la Urafiki nyumba 200 na Dodoma nyumba 800. Kwa hiyo kwenye nyumba tunakwenda vizuri. Ndani ya wilaya ya Ilala, miradi ya ujenzi wa nyumba za makazi na biashara eneo la Kariakoo. Kama mnavyojua Kariakoo tulipata shida, nikaunda kamati ikaenda kuangalia tatizo ni nini Kariakoo. Matatizo ni makubwa. Sasa shirika letu linajielekeza Kariakoo. Tuna miradi 16 pale ya ubia baina ya wafanya biashara pale na serikali, na kazi ya kujenga inaendelea. Lakini pia shirika limefanya maboresho ya nyumba zake nyingi ndani ya wilaya ya Ilala. Kwa hiyo hata lile walilotokea wazungu la makazi nalo pia tunalifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema kazi na utu tunasonga mbele, tunautizama utu wa mtu kwenye hizo sekta pamoja na zile za vichocheo za kujenga utu wake. Sekta za vichocheo ni zipi? Sekta za vichocheo ni sekta zinazokuza uchumi, na la kwanza ni miundombinu. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Na hapa tunazungumza ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa ma-airport, uboreshaji wa bandari, vivuko na meli ndani ya bahari na maziwa yetu, lakini pia reli zetu, reli zitakazokuwa zinapeleka bidhaa kwenda na kurudi. Yamesemwa vizuri hapa, bandari ya Dar es Salaam tumeiweka vizuri, si Dar es Salaam peke yake, tunaendelea kutengeneza bandari ya Mtwara, lakini pia bandari ya Tanga kwa Tanzania bara. Lakini kwenye maziwa, bandari zetu za Mwanza kaskazini nadhani tunaiendeleza sasa hivi bandari ya Kemondo kule Karagwe na bandari ya Kabwe, lakini na bandari ya Kigoma na bandari ya Kalemie pale Katavi. Zote tunazitengeza ili tuweze kufanya biashara na nchi jirani. Lakini kwa kusini pia kuna bandari ya Mbamba Bay. Kuna bandari ya Mbamba Bay ambayo sasa ujenzi wake umefikia 40% na ikimalizika tutafanya biashara vizuri na Malawi na Mozambiki. Kwa hiyo kwenye usafirishaji wa bandari hali iko hivyo, lakini tunapokwenda kwenye anga, mbali ya Dar es Salaam tumetengeneza viwanja vingi ndani ya Tanzania, vingi, mikoa yote almost. Kama hakijamalizika basi tuko kwenye ujenzi, asilimia kadhaa vinaendelea. Na kama nilivyosema hapa, tulinunua ndege na tunajipanga kwenye ilani hii kununua ndege nyingine 8 ili kufanya shirika letu litanue mbawa zaidi. Upande mwingine ni reli. Tumeweza kuitoa reli mpaka Dodoma, inafanya kazi vizuri, lakini ukitoka Dodoma au Singida pale Makutupora kuelekea Tabora, tuko kwenye asilimia kadhaa inajengwa, vipande vyote vinajengwa hadi kule Uvinza Kigoma, tayari wakandarasi wako tunajenga. Nadhani by 2029, tukifika mwaka 2029, reli hii ya Dar es Salaam hadi Kigoma tutakuwa tumemaliza. Na kwa bahati nzuri tulishaweka jiwe la msingi upande wa Burundi, mkandarasi yuko njiani anafanya kazi Burundi, yuko kwenye site anafanya kazi Burundi kuelekea DRC.
Kwa hiyo kwenye reli, lakini ukiangalia ilani yetu ya 2025-30 kuna reli mbili nyingine tumeziweka. Reli itakayotoka Tanga mpaka Musoma ni reli moja ya mwendo kasi na itaturahisishia kutoa bidhaa Tanga na kupeleka Musoma na nchi jirani, na ndiyo bandari ya Tanga sasa itafanya kazi na yenyewe kwa asilimia kubwa. Lakini reli nyingine itatoka bandari ya Mtwara hadi bandari ya Mbamba Bay kule Ruvuma, na kule itakwenda mpaka kwenye madini au migodi ya makaa ya mawe na chuma, tutapeleka reli pia huko. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kusahau marekebisho makubwa ya reli ya kati, reli yetu ya Tazara, tunakwenda kuifanyia marekebisho makubwa ili na yenyewe ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa vichocheo vya uchumi, njia za usafiri ndivyo vichocheo vya uchumi. Kwa tumejipanga kote kufanya kazi vizuri. Lakini kwa sababu nazungumzia niko Ilala, nataka niseme kwamba Ilala nako tumefanya kazi nzuri ya kujenga barabara, kujenga BRT, njia zile. Ilala inapendeza. Mimi nikitoka Ikulu kwenda airport mpaka nasikia raha njia ilivyokuwa pana, ilivyofunguka, usafiri unavyokwenda, mpaka nasikia raha. Na kuna siku nilikasirishwa sana na nikafokea baraza langu la mawaziri. Nimetoka safari usiku, natoka airport na kwenda zangu Ikulu, nakuta makundi ya watu wanasubiri usafiri, mabasi hakuna. Lile wana Dar es Salaam, wana Ilala, sasa tulisahau. Tuna kampuni nne zitakazoweka mabasi njiani kila njia inapomalizika, na nilizitaja jana nikiwa pale Kinondoni. Kwa ndugu zangu, Ilala nako usafiri tunakwenda vizuri, lakini pia ujenzi wa barabara za ndani ya wilaya, ndani ya majimbo yetu, mradi wa DMDP2 ambao tayari unakwenda kuanza kazi, utaangalia njia za ndani za ndani ya majimbo yetu ndugu zangu. Vile vile katika usafiri nikilikumbuka nitarudi, lakini niseme tumejipanga. Daraja la Jangwani ndugu zangu, daraja la Jangwani fedha iko tayari. Sasa tunataka kuanza kujenga. Tumezuiliwa na kitu kidogo sana ambacho tunakimalizia. Tukimalizana na hicho, daraja la Jangwani tunakwenda kulijenga. Daraja hili litakuwa na mita 390 urefu wake. Kwa hiyo hili nalo mbali ya kupendezesha jiji, lakini linakwenda kurahisisha usafiri ndani hapo. Mbali ya daraja hili kuna madaraja mengine, na hapa Ilala ni daraja la Mzinga kule Magore, na lenyewe tunakwenda kulijenga. Aidha tumejipanga pia kujenga barabara za flyovers kwenye wilaya hii ya Ilala, na hizi zitajengwa maeneo ya Tabata, Buguruni na Faya ili kuimarisha usafiri na usafirishaji. Miradi yote ambayo tutakwenda kuitekeleza imo kwenye kitabu kidogo cha ilani cha mkoa wa Dar es Salaam, na mengine tutakavyoona inafaa basi tutakwenda kutekeleza. Lakini jambo jingine ambalo linachochea ukuaji wa uchumi ni masuala ya biashara, ndugu zangu, na Ilala ni biashara. Wilaya hii ya Ilala ni biashara. Biashara Dar es Salaam ni wilaya ya Ilala. Kwengine zipo, lakini Ilala ndiko kwenye biashara. Na pale mazingira yalipokuwa sio rafiki, Ilala ililala. Zungu shahidi huyu na wakazi wa Ilala mashahidi. Maduka yote yalifungwa, Ilala ilikuwa kama mji uliohamwa, lakini sasa Ilala imenawiri kwa biashara. Kwa hiyo niwaambie kwamba kipindi baada ya kuwa tumefanya maboresho Uwezeshaji mwingine wa kiuchumi kwa wananchi ni mifuko hii ambayo inatoa mikopo kwa wananchi. Sasa kama mnavyoelewa, tulizuia mikopo kidogo ya 10% miezi mingi, miezi kadhaa tulizuia, tukafanya maboresho, na badala ya kurudisha, baada ya kurudisha mikopo ianze kutoka, halmashauri yetu imetoa shilingi bilioni karibu 11, kwa sababu ni bilioni 10.9 kama mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Pesa hizi zimetoka. Lakini nataka niwaambie, tunapoendelea mbele, kama nilivyosema wakati nazindua kampeni, tunaanzisha tena mfuko wa shilingi bilioni 200 ambazo zitakuwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo kukopa kufanya biashara zao na kurudisha. La muhimu, tunakwenda kufanya marekebisho na kuhakikisha mifumo inayotumika inawafikia walengwa badala ya kwamba pesa zile ziingie kwenye mikono sio. Ndugu zangu, katika kuboresha mazingira ya biashara, kipindi cha miaka 5 tuliyomaliza, tulijenga masoko 10 ikiwemo mradi wa soko la kisasa la Kisutu. Aidha, tulikamilisha pia mradi wa machinjio ya kisasa Vingunguti. Na kwa jumla hapa Ilala tumeona ongezeko kubwa la biashara na idadi ya leseni za biashara zilizotolewa, na hiki ndio kiashiria kizuri kwamba biashara inaongezeka. Ongezeko la leseni. Nyuma huko tulitoa leseni 44,732. Leseni zilizotoka mpaka mwaka huu ni 58,353. Kwa hiyo wafanya biashara wameongezeka. Kwa mkitupa ridhaa, tutaendelea kujenga masoko mengine yameombwa hapa. Mdogo wangu Bona ameomba soko kule kwake. Tutaendelea kujenga masoko mengine ili kukuza zaidi fursa za wafanya biashara wadogo, lakini pia fursa za kiuchumi. Lakini jambo jingine muhimu ni kwamba Dar es Salaam kuna soko na kituo cha kisasa cha soko la madini la kuuza na kununua madini, lakini pia kituo cha mikutano na maonesho cha jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndani ya wilaya ya Ilala mambo yote makubwa makubwa mazuri mazuri yanapatikana humo. Bila shaka kwa Dar es Salaam eneo kubwa la biashara ni Kariakoo. Ni Kariakoo. Ninafurahi kusema kwamba tumeweza kulijenga soko kuu la kisasa kabisa la Kariakoo. Lile soko lililoungua tumelifanyia marekebisho na tumejenga soko la kisasa kabisa takalochukua wafanya biashara wengi, lakini kwa sababu tuko wengi tumesema kipindi cha miaka 5 ijayo kule Jangwani tunakojenga daraja tutajenga pia soko kubwa la kisasa kwa ajili ya ndugu zetu wa machinga na wafanya biashara ndogo ndogo. Tunakwenda kulijenga tena kwa haraka, tena kwa haraka, ili wafanya biashara ndogo ndogo waingie kule. Ndugu zangu, tulikaa pamoja na wafanyabiashara, umoja wa wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini na wafanyabiashara wengine, tuliwasikiliza shida zao, na moja katika kero yao ni mazingira ya kufanyia biashara, lakini pili, vijitozo vidogo vidogo wanavyotolewa. Tumewasikiliza, tumefanya kazi kubwa kwenye maboresho ya mazingira ya biashara, na tumeunda tume ya kuangalia kodi nchi nzima kitaifa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mpaka wafanyabiashara wadogo wadogo, ili mambo yawe mazuri, basi wote tunatakiwa kuchangia ule mfuko ambao utakwenda kutuletea mambo mazuri. Tumekaa na uongozi wa machinga, wafanyabiashara wengine, tuko kwenye mazungumzo na mambo yataisha vizuri kabisa. Niseme kwamba kama nilivyosema awali, moja katika kichocheo cha uchumi na kukuza biashara ni usafiri.
Sasa ndani ya wilaya ya Ilala kuna mradi wa mwendo kasi. Kwenye hili ahadi yetu ni kwamba tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendo kasi kwa awamu ya 3 hadi ya 6 kwenye mji wote ili tulete mageuzi makubwa. Tumeamua kushirikiana na sekta binafsi kama nilivyosema jana, shughuli ya kubeba abiria, kushusha na kupakia haitafanywa na serikali. Tutataka sekta binafsi iingize mabasi barabarani na itoe huduma, sababu tumeona sisi serikali huduma zetu zinakwenda polepole, lakini sekta binafsi ina ushindani na watatoa huduma bora kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sekta binafsi wakae mkao wa kula kwenye kutoa huduma kwenye maeneo hayo. Eneo jingine kwenye eneo letu ni viwanda ambavyo mdogo wangu mgombea ubunge viti maalum Amina Good amelisemea vizuri hili eneo la viwanda, na nataka niseme kwamba viwanda vile vilivyoongezeka ndani ya wilaya ya Ilala vimetoa ajira 57,931 ndani ya wilaya hii ya Ilala. Eneo jingine na muhimu, ndugu zangu, ambalo kwa sisi Tanzania tuliliweka katika vigezo vile vya kukuza na kuheshimisha utu wa mtu ni eneo la umeme. Lakini nikaona kwenye hapa niliweke huku kwenye vichocheo vya uchumi, kwa sababu bila umeme uchumi haukui. Bila umeme nchi inainama, inakuwa kama inakiza. Bila umeme harakati za watu haziwi vyema. Bila umeme usalama wa nchi na wenyewe hauwi vizuri. Kwa hiyo suala la umeme tumemaliza, ndugu zangu. Lililobaki sasa ni kufungua vyanzo vipya vitupe umeme zaidi, na lengo letu mpaka 2030 tuzalishe megawatts 8,000 za umeme. Sasa hivi tuko kwenye 4,000 na mpaka 30 tuwe na 8,000 za umeme megawatts, kutokana na vyanzo vyote: maji, umeme, upepo, umeme wa joto na umeme wa jua. Kote tutakwenda kufanya kazi tuongeze vyanzo vya umeme. Kwa hiyo kwenye umeme tumemaliza, vijiji vyote Tanzania vina umeme na nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Tunamalizia vitongoji vilivyobaki, na umeme huu sasa unatumika kwa maslahi ya kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia taifa kwa ujumla. Kwa ujumla niseme ndani ya wilaya ya Ilala kwa mfano, katika kipindi hiki 2021 ndani ya wilaya ya Ilala tulikuwa na watumiaji wa umeme 374,554, lakini mpaka tunavyozungumza ni 423,187 ndio watumiaji ndani ya wilaya moja ya Ilala. Ilala oye! CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwa ufupi, mambo yamefanyika. Mambo makubwa na mazuri yamefanyika. Nataka niwaambie kwamba katika suala la utawala bora, suala la utawala bora ni kuhakikisha unaongoza nchi na kuangalia masuala ya watu na kuwashirikisha watu wenyewe kwenye kuyapata masuala yanayoyakera, lakini na kutoa suluhu ya masuala yanayoyakera. Sasa katika kipindi hiki cha miaka 5 cha awamu ya 6 tuliunda timu kadhaa, tuliunda tume za kuangalia mambo mbalimbali. Tumeunda tume ya haki jinai kwenda kuangalia masuala ya haki jinai, haki za watu zinaamuliwa vipi, zinapatikana vipi, wanabinywa vipi, wanafanywa vipi. Wote mnajua kwamba tume ile ilimaliza kazi yake ikatuletea taarifa, na sasa sekta yetu ya haki, mahakama zetu, haki na sheria iko vizuri sana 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 sana. Haki za watu sasa hazipotei kama zilivyokuwa, hazichelewi kama zilivyokuwa. Sasa hivi polisi, mahakama, sijui mchunguzi yule DPP, DCI, wote wanasomana. Linaloandikwa leo polisi analisoma DPP, analisoma DCI, linasomwa mahakamani. Taarifa zote, statement zote wanazotoa watu zinasomwa na vyombo vyote. Kwa ule mchezo wa ndugu zetu kwenda kuweka maneno kwenye statement alosema mtu, sasa hivi hayupo. Ulilolisema ndilo linalosomwa kote. Kwa hiyo haki ya watu inapatikana. Na tunaendelea kujenga miundombinu ya haki, mahakama za wilaya, mahakama za mikoa, mahakama jumuishi, zote tunaendelea kujenga nchi nzima. Tume ya pili ambayo tuliunda ni tume inayoangalia uhusiano wetu na mambo ya nje. Uhusiano wetu na mambo ya nje. Tulifika pahali mambo yakawa sio mazuri sana, wakafanya kazi, wametuletea. Sasa tumeweza kurudisha heshima ya Tanzania kwenye mataifa ya nje. Tanzania inaheshimika sana na tunategemewa sana huko nje. Tume nyingine tuliyounda ambayo kwa bahati nzuri iliongozwa na Dr. Asha Rose Migiro ni tume ya kutengeneza dira. Baada ya kumaliza dira yetu ya miaka 25, 2020 mpaka mwaka huu, lazima tuwe na dira inayotupeleka miaka 25 mingine inayokwenda 25 mpaka 30. Dr. Asha Rose Migiro aliongoza hiyo tume. Tumepata dira yetu Tanzania, na sasa hiyo ndio kila tunachokipanga tunaangalia dira yetu. Lakini tume nyingine tuliyoiunda ni tume ya kodi. Kama nilivyosema hapa, tumeunda tume kuangalia kodi zetu Tanzania. Tume ile imemaliza kazi, wamemaliza kazi wakati tunaingia kipindi cha kampeni. Kwa hiyo wataleta taarifa yao baada ya kuunda serikali, mkitupa ridhaa yenu. Baada ya kuunda serikali italeta taarifa yake na tutafanya mageuzi ya kodi zetu Tanzania. Lakini maoni yote tumeyapata kwa wananchi wa Tanzania. Tume nyingine tuliyoiunda ni tume ya kuangalia mgogoro wa kule Loliondo kwa ndugu zetu wa Masai. Na tume ile nayo imemaliza kazi, wamemaliza kipindi ambacho tunaingia kampeni. Tukimaliza wataleta maoni yao na tutachukua hatua stahiki. Nataka kuambia tume zote hizi na zile ambazo nimesahau kuzitaja hapa zimekwenda kwa wananchi kuwasikiliza na kuchukua maoni yao. Huo ndio utawala bora, ndugu zangu. Hakuna anayejua kila kitu. Mkitaka kuendesha nchi kwa amani, lazima uwashirikishe wananchi, na ndio demokrasia. Tunafanya kazi kwa ajili ya watu, naona na wao watu ndio wenye mpini katika kuendesha nchi hii na si watawala wenye mpini wa kuendesha nchi hii. Katika eneo jingine la utawala bora, ndugu zangu, tumejitahidi sana kuboresha majengo yanayotoa huduma kwa wananchi. Majengo ya serikali mengi tumeyakarabati, yako hali nzuri. Wenzetu wenye ulemavu wanaweza kuingia kwenye majengo na kupata haja zao na kutoka kama wanavyotakiwa kupata watu wengine. Lakini jengine, tumejenga majengo ya halmashauri nchi nzima. Halmashauri nadhani tumejenga majengo 126 au 27 ya halmashauri ambayo yametimia, tumeyafungua, yanatoa huduma kwa wananchi. Majengo haya ofisi zilikuwa ziko mbalimbali, anayeshughulika kilimo yuko huku, wa maji yuko kule, sijui wa nini yuko kule. Sasa huduma zote ndani ya jengo moja, na ni majengo ya heshima kweli kweli. Hiyo ndiyo utawala bora. Ndugu zangu, jengine, ili kumpa raha mwananchi, mawasiliano ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo ndani ya taifa letu kipindi hiki cha awamu ya 6 tumejenga, tulikuwa na target ya kujenga minara 750 na nchi nzima. Nadhani mpaka tunapozungumza si chini ya minara 600 na tayari imeshajengwa, na maeneo mengi nilikopita kuomba kura wameniambia sasa mawasiliano hatupandi tena juu ya miti, tunapata mawasiliano popote tulipo. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linampa mwananchi raha na kumjengea utu wake ni mawasiliano ambayo tumeyafanya kwa kiasi kikubwa.
Tanzania oye! Kazi na utu. La mwisho nalotaka kuongea nanyi ni usalama wa raia zetu. Niliongea jana, nataka niongee tena leo kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya taifa hili vimejipanga vyema. Tumevijengea uwezo wa kutosha. Tumevijengea uwezo wa kutosha, vimejipanga vyema, tuko salama wakati wowote. Iwe wakati wa uchaguzi, iwe hakuna uchaguzi, tuko salama wakati wowote. Hivi vimatishio vidogo vidogo wanavyovifanya, kama mnawaelewa hebu waulizeni. Tuko salama wakati wowote. Nilisema ili niwatoe hofu wananchi. Tokeni kapigeni kura, tuko salama. Tanzania oye! Ilala oye! Nyuma kule hebu nione Ilala oye! Na majimbo yetu ya Ilala yote oye! Aya, sasa awamu hii, kipindi cha kwanza cha awamu ya sita tunakimaliza. Tumekuja kwenu kujieleza tulioyafanya awamu ya kwanza. Tumekuja kwenu kueleza tutafanya nini mkituchagua. Mikononi kwa madiwani hawa kuna vijiilani. Ilani hizo ni ilani za mkoa wa Dar es Salaam. Jimbo lako, wilaya yako iko humo. Tumesema tutafanya nini humo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo CCM, Chama cha Mapinduzi, tunaomba mtupe. Tumekuja kuwashawishi mtuchague. Mtupe hiyo kazi wana Dar es Salaam tukakufanyieni. Kazi hiyo tukimaliza kuifanya italinda na kuheshimisha utu wako. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Asanteni sana, naomba mniruhusu sasa nigawe ilani kwa wagombea ubunge. Wao nitawapa ilani ya kitaifa na ilani ya mkoa wao wa Dar es Salaam. Alafu kwa pamoja tutaomba kura. CCM oye!
Ilani ambazo zinagawiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wagombea ubunge ni mkataba.